Huyo wewe dadeki.
Mmeona balaa lilolifanya Zuchu. Zuchu kaacha historia hatari. Hello everyone, welcome back to my channel. If you're new to this channel, please make sure to subscribe, like and comment. Zuchu umetisha, Zuchu umeweza, umeweza tena. You know what guys, jana watu walikaa attention kuona kwamba Yanga itawafunika Simba kwa sababu walikuwa hawaamini kabisa. Maana Mbosso tuliona ile mbwembwe yake aliyoingia nayo ilikuwa ni hatari. Kwa hiyo watu walikaa attention kuona hapa Mbosso hakuna atakayempiku, hakuna atakayempiku. Lakini guess what, Zuchu kaja kampiku. Wale wote wote walioingia cha mtoto, sijui kina Dogo Pateni, sijui kina Divoice na yani wote cha mtoto. Mama lao sasa akaingia uwanjani akawaonesha show. Jamani, hatari. Jamani, Zuchu ni mmoja tu, hakuna wa kulinganishwa na Zuchu, hakuna wa kufananishwa na Zuchu. Haijawahi kutokea kitu kama hiki. Kwanza picha linaanza, cheki alivyoingia, akaja kama kwenye ua fulani vile ikachanua, akatokea the queen herself, queen of Bongo Flava. Jamani, mke wa bosi kajua kuheshimisha timu ya Yanga, alibaruza akabaruza tena. Jamani, Mungu akuweke Zuchu wetu. And the purpose of me making this video ni a romantic moment ya Diamond Platnumz alioenda kumpelekea flower Zuchu mpenzi wake kwa kazi nzuri sana aliyoifanya, kampelekea red roses. Jamani, kupendwa raha nyinyi. Diamond anampenda sana Zuchu. Jamani, hatari.
I beg perform.
Ehe, mmeona mambo hayo, mmeona mapenzi hayo. Jamani, Diamond anampenda sana mpenzi wake, anampenda sana mke wake hadi raha. Well, hapa Zuchu alikuwa very excited. Msikilizeni kwanza kwenye interview hapo mpaka anacheza, yuko very very much excited.
Sio kitu kirahisi. So I'm the first female headliner from East Africa.
Unaichungulia au unasusa, chungulia, chungulia. Hatujalala, tuna siku 4 hapa, tuko tunalia asubuhi.
Well, sasa tuangalie ubunifu aliyofanya Zuchu on the stage. Jamani, hatari. Yani ubunifu ni next levels. Haya mambo hajawahi kufanyika hapa TZ, to be honest, hajawahi kabisa. Yani hiki kitu ni kipya. Zuchu amejua kuacha historia. Zuchu ametu amaze vibaya sana. Kuna watu walikuwa wanamchukulia poa, jamani asiingie na nini. We Zuchu huyu huyu jamani, hapana. Hapana, msimfananishe Zuchu na vitu vya hovyo hovyo. Anajua nini anachokifanya, anajua nini awape wananchi. Hatari. Na hapo unaambiwa ndo muda ulikuwa kidogo, yani hawajaruhusiwa kufanya mambo mengine, lakini angetu amaze vibaya sana. Well guys, enjoy the show. Enjoy Zuchu's performance.
Mungu unaweza, Mungu asante. Mwambie Mungu nakupenda mimi, sema Mungu.
Hata kama yuko nyumbani, mtumie message, mwambie baby, this is my dedication to you, si ndio? Mwambie I love.
Kudadadeki Zura. Huyo. Wewe. Kudadadeki. Kudadadeki. Hilo ndo Zuchu bwana. Wewe. Ai.
Mambo vipi?
Yeah.
Kwanza naomba bendera ziwe juu, vidareki viwe juu, kila kitu kiwe juu, kila kitu kiwe juu.
Sasa niambeni, mlishawahi kuona wapi haya mambo hapa TZ? Wapi mliwahi kuona? Sio TZ tu, Afrika. Uliona wapi hichi kitu kinafanyika? Zuchu ni mmoja tu, Zuchu ni number one. Amejua kubaruza, ameweza na ameweza tena. Mimi namsifia jamani, sifa zote nampa yeye. Wanasimba walitushtua, walifanya kidogo balaa, lakini Zuchu kaja kawamaliza. Yanga imeua.
Yani
Niliwaambia mimi sio shabiki wa mpira, lakini mimi ni shabiki mkubwa sana wa Zuchu chuchu. Na alichokifanya hapa, Yanga iheshimiwe. Yaani kawaburuza Simba, yani wameburuzwa kule. Hongera sana Zuchu, sitaacha kukusifia mama. Alafu sasa ndo mnataka Diamond Platnumz eti aachane na huyu kiumbe. Jamani, mtasubiri. Mtasubiri sana, nivuteni kiti mkae, agizeni na Pepsi mshushie machungu. Hapa haachwi mtu. Zuchu mpambanaji bwana. Well guys, kama umeipenda hii video kama nilivyoipenda mimi, basi usisahau ku drop down your comment hapo. Tell me anything good about Zuchu's performance kwenye Yanga Day. Aliua hajaua, ila kaua tu, yani hata akaikataa hapa basi, huyo tena huyo ana laki huyo, lakini Zuchu bwana alijua kuua, akaua akaua tena. Well guys, malizieni hapa.
Mungu unaweza, sema Mungu asante, mwambie Mungu nakupenda mimi, sema Mungu.
Unaichungulia au unasusa, chungulia, chungulia. Hatujalala, tuna siku 4 hapa, tuko tunalia asubuhi.